Na mtazamaji wa Kidani Stars, leo Oktoba 22 mwaka 2019, Young Africans wanashuka dimbani katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo watacheza dhidi ya Mbao FC. Mchezo unapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Na Young Africans wameenda kule kwa ajili ya kuweka kambi pia kujiandaa na mchezo mwingine ambao watacheza dhidi ya FC Pyramids kutoka nchini Misri katika mchezo wa kombe la shirikisho ambapo wanasaka tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi katika mchezo ambao utachezwa Jumapili tarehe 27. Lakini leo ni mchezo wa ligi kuu. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Young Africans ambacho kitaanza kama kawaida, golini atacheza Farouk Shikalo, namba 2 ni Juma Abduli, namba 3 ni Ali Sonso, namba 4 ni Ali Ali, namba 5 ni Kelvin Yondani, namba 6 anacheza Faisal Salum, namba 7 ni Mapinduzi Balama, namba 8 ni Papi Shishimbi, namba 9 ni David Molinga, namba 10 ni Sadney Urikhob na namba 11 ni Mrisho Ngassa. Na katika upande wa wachezaji wa akiba kuna Ramazan Kabwili, kuna Gustavo Simon, kuna Abdulaziz Makame, Patrick Sibomana, Juma Balinya, Kalengo Maybin pamoja na Rafael Daudi. Huo ni upande wa kikosi cha Young Africans ambao watacheza dhidi ya Mbao FC. Of course, lakini pia katika kuelekea mchezo huo hii leo, msemaji wa timu ya Young Africans Antonio Nugaz amefunguka tena kuwa wadhamini wa timu hiyo ambao ni GSM wameweka shilingi milioni 10 mezani endapo tu timu ya Young Africans wataibuka na ushindi katika mchezo huo, yani watawafunga Mbao FC, watachukua shilingi milioni 10. Ikumbukwe tu GSM waliweka milioni 10 katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Abdulaziz Makame. Sasa hii leo wameweka tena shilingi milioni 10 mezani na hii inathibitishwa na msemaji Antonio Nugaz. Msikilize hapa akifunguka kuhusu swala hilo.
Mchezo wetu wa leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2019 dhidi ya Mbao FC ya jijini Mwanza ambao unapigwa saa 10 kamili alasiri pale ndani ya CCM Kirumba. Pointi tatu ni mali brandi chapa GSM kwa shilingi milioni 10, na GSM wametoa ahadi ya kununua pointi hizo tatu ili kutoa hamasa kwa timu kupata ushindi. Shabiki popote ulipo wa Yanga Mwanza, mwanachama wa Yanga Mwanza, jitokeze uwanjani ujue kabisa wachezaji wamepewa shilingi milioni 10 pindi tu watakapopata pointi tatu zozote kwa magoli yoyote, iwe goli moja mbili, lakini zio ni pointi tatu zimenunuliwa na brandi chapa GSM ambao ni official kit supplier na vile vile ni wadhamini wa timu yetu kupitia GSM Form ambao ni magodoro chapa GSM.
Na mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ndio taarifa ambayo ipo kwa sasa. Dakika 90 zitaamua kama Young Africans watachukua shilingi milioni 10 hizo zilizowekwa na GSM au ni vipi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.